Pia naagiza mashirika hayo yasiyo ya kiserikali kuendelea kutekeleza majukumu yao kama ilivyoainishwa katika katiba zao na mikataba ya utendaji wa kazi kwa uhakika huduma zao zinawafikia walengwa. Maana kuna mashirika yako mengi na mengine huandaa mikataba yao au katiba zao kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, lakini wakisha kufanikiwa basi wanaenda kinyume na matakwa ambayo ya makubaliano pamoja na serikali. Mashirika kama haya tunaweza tukayafungia mara moja kutokana na ahadi zao ambazo wameziandika kwenye katiba zao, baadaye wakazigeuza. Ziara yangu hii katika mkoa wa Ruvuma, nimesema nijionee mwenyewe maendeleo ya wananchi ya mkoa wa Ruvuma na wilaya zake, na nishatembelea baadhi ya wilaya mbalimbali, na leo niko katika wilaya hii ya Tunduru kuja kujionea maendeleo ya wananchi kwa macho yangu. Kwa namna ya kipekee nimefarajika kuona jitihada na mafanikio yanayotokana na shirika la za All Mothers and Children Account kwa namna wanavyofanya kazi bega kwa bega na halmashauri katika kuwahudumia wananchi. Aidha, nichukue na fursa hii kuwapongeza shirika la All Mothers and Children Count kwa kuona umuhimu wa kuhudumia kundi hili la wanafunzi wa shule ya sekondari 12 zilizopo ndani ya wilaya ya Tunduru. Hakika mchango wao umekuja kwa wakati mwafaka. Hii ni hatua kubwa kutokana na utoaji huduma za jamii. Nawapongeza sana.